Unalipa?
Eh?
Ni wewe utatoka. Nimechoka kukuweka mimi kwanza hata.
Yaani ulipa rent?
Nime nani? Si useme. Si useme mambo ya rent. Sema nani mwanaume.
Hiyo nyumba mimi ndo nimpeleka huko tukiingia.
Eh, sasa nani analipa rent? Wachana na mambo ya kupeleka. Nani analipa rent ya
Nini?
Deposit yangu iko hapo kwa hiyo rent unajua.
hiyo nyumba? Sasa ni deposit una. Huyu ni nani huyu? Eh, budget imesomwa. Kuna kitu unalalamika? Wewe watu wakiandamana utaandamana nao. Kuna maandamano utafanya? Haujui. Hajui vile kuko.
Unaona venye ana heshima?
Uchumi yenyewe hajui vile inaenda.
Unaona venye ana heshima?
Mm.
Mm?
Utaheshimiwa juu ya nini?
I'm the man in the house.
Juu ya kupea mtoto wangu sukuma kama sungura.
I'm the man in the house. I'm the man in the house.
Mwanaume ni effort.
I deserve some respect bwana.
Mwanaume si jina.
Hey, I deserve some respect.
Unafikiria mwanaume ni jina? Mwanaume ni ile kitu anaonyeshana.
Eh?
Eh? Mwanaume ni ile kitu anatoa, ile kitu ana provide, si upuzi ya kutoa simu huku mbele ya watu.
Respect. Nakwambianga respect, respect. Angalia vile unanianika saa hizi.
Eh, wache ianikwe. Huyu hakuna kitu anasaidia, ni sukuma. Na nimetoka, wacha nikatafute.
Na sukuma hata pia ni chakula.
Tuwezi kaa huko peke yetu.
Sukuma ni chakula. Jua hivyo.
Yes. Yes, yes. Mbele ya wawili. Oh, hiyo skirt ya sky blue. Okay, dakika moja, dakika moja. Hao wawili. Sawa, one minute tu tafadhalini. Yes.
Tuko busy. Kuna mwifi.
Okay, sawa. Ndio nimeambiwa hapa, hata ndio nilikuwa napatia rifu. Zingine saa zingine unaweza kuwa unaambiwa kitu labda kuna shetani huko mbele and arifu.
Tuko mbio bro, tuko mbio.
Anyway, I was
Shetani gani? Ushaona shetani?
anyway, si shetani.
Mm.
I was talking to some guy hata nilikuwa nimepatia direction. Do you have an idea nini place Timat iko?
ID.
Timat. Timat, Timat, idea place Timat, Timat supermarket.
What? Timat. Timat, yeah. Timat ni hivi tu vile ulikuwa unaelekea.
Oh, sasa alikuwa ananiambia the right path. Tunaenda mbele.
Yeah, uko on the right path. On your right hand hapa.
Right hand.
Eh, utatembea sana like 5 minutes utakuwa hapo. Or less,
Ni place ya kutama ama
Acha
or less.
nduthi inaweza?
tu aishie, acha tu aishie.
Utatembea. Eh?
Eh, atafika tu.
Si nini ya nduthi nini?
Eh. Hapana, unaweza tembea. Sawa?
Sasa guys, thank you.
Cheki babe, tunachelewa, tunachelewa.
Alafu just to nikiona mazee mi ni msanii, mkinipata pahali niache niwapatie poster, msupport mazee, msubscribe kwa YouTube yangu. Ni YouTube changa sana, niko na 2 subscribers.
Mm.
Nikiongeza nyinyi mkuwe 4.
Tu.
Yeah, but ikifika 4 si itakuwa mbaya sana. Acha niwapatie hata flyers, mkifika home pa performance. Lakini ni prank, ndio mko kwa kamera mazee.
Eh?
Ni prank, ni prank.
Sasa si ushatoa pesa.
Leta tu basi.
Kwanza wevia kamera huko. Unaona mnashikwa huko hivi.
Hey bro. Kumbe ilikuwa prank.
Ndio nakwambia ni prank.
Eh. Uh-huh.
Hey.
Mm.
Niko live, niko live, niko live, niko live. Niko live. So guys, it was a prank, but sorry sana for pranking you guys. And you, no, mtawin yourself.
Sasa hiyo
Mkitaka breakfast, you win yourself a breakfast. Mkitaka kama lunch ama supper, but nataka tu mnifanyie favor moja. Najua mko na haraka. Hii ni yenu. Hii ni this is your lunch. Actually si lunch ya mtu yoyote, but under one condition. Nataka mwambie tu watu wa subscribe, watu wa support, niwaambie ni channel gani, what we do, then I let you go. Sitakuwa na haraka. I will tell you channel, support gani, then I let you go.
Okay.
basi tuongeza kidogo basi. Juu
Si ati najua uchumi ni noma, lakini si ati juu ya uchumi ama nini, eh?
Eh. Uh-huh.
Kidogo do, kitu 2 3 mbili.
Bro, hapo tuongeza kidogo juu
Eh, tutapiga.
Wewe ni Mkikuyu, si ndio?
Tutapiga.
Hii
Wewe ni Mkikuyu, si ndio?
Tutapiga.
Hmm?
Tupate lunch.
na hii economy wewe niambia itanunua nini? Itanunua nini na hii economy?
Endeni basi msipate.
Hapana, acha tupige advert.
Si ni ya kusema, so imagine kusema tu kitu da hai nini.
Eh, tupige advert.
Tusimame hapa dakika moja.
Mhm.
Na iende hivyo, si kitu ati ni kitu mbaya. Huwezi angukia kitu tu asubuhi hivi.
Mhm. Na hiyo uchumi.
Uchumi huwezi angukia, hata simama tu hapa.
Mhm.
Mkubwa simameni tu na iko kando tu, msijali. Wachapia haraka haraka. Hii channel inaitwa Comrades Flavour.
Aha.
It's an established channel actually, it's not a new channel. Na ni kitu ina grow mdogo mdogo.
Mhm.
So we are trying very much to create awareness, to create your knowledge, to let people know watu support. Ni channel ya youth sana, by the youth and for the youth. So kazi yetu ni kuempower, kueducate. Na kidogo vile tu nimewambia mtaangukia lunch mkikuwa wapole.
Mhm. Oh.
So tunajaribu kuelimisha watu sana kwa jamii.
Mm.
Ah.
Mimi kwa majina naitwa Big Man Stevo.
Aha.
Na labda kwa kifupi sijui nyinyi mnaitwa kina nani ama ni nani?
Mimi naitwa Mercy.
Basi.
Yeah.
Daudi.
David and Mercy.
Yeah.
Wow. Siblings ama?
No, this is my husband.
Hapana. This is my wife, man. This is my wife.
This is my husband.
I don't want to assume ndio maana nimesema siblings. Unajua huwezi kuja tu useme wife
No. Mm.
Hapana.
husband na labda unatembea na bibi ya mtu Nairobi ama bibi ya mtu anatembea na
This is my this is my oxygen actually.
Yeah.
Wow.
Yeah.
How is marriage, guys?
So sweet.
Amazing. Right?
Very amazing.
Yeah.
Can you advise?
You can see how good we look together.
Are looking good together phenotypically everyone does look good together, but unapatanga watu wengi unaona ukiangalia watu kwa umbali they all look good together, but unapatanga deep down they're the ones who know what they go through.
Ah, not everyone, not everyone. Mm. Yeah.
But someone like me, I'm not married. You people are married. Any advice you can give me nikianza na wewe, then Dadia nipatie advice.
Okay.
Advice before you get into marriage or when you get into marriage?
Or if I should or should not get into marriage. So umejipatia choices zote.
Take your time. Take your time. Yeah.
Take my time.
Take your time.
Marriage is a good thing. So, but you must go into marriage knowing what you want. So you must be ready. You must be ready.
I must be sure of what I want.
You must be sure of what you want.
Yeah.
You must be sure of what you are getting yourself into.
Wow.
Yeah.
Speaking of surety, nyinyi mko in marriage. Mmekaa for how long sahi?
7 years.
How long?
7 years, babe.
Yeah, she's good with the dates.
7.
She's good with the dates.
Yeah. 7 years.
7 vile mnakaa wadogo hivi.
Sisi wadogo.
Yeah, 7 years with two beautiful babies.
Kwanza mimi, don't you see how tall I am?
Tall hata mimi ni tall lakini sijakaa hata 2 days bana.
Hapana.
Hata 2 days sijakaa. Yeah, haimaanishi kitu.
Eh?
Yeah.
Hey, 7 years.
Yeah.
Mm.
Secret to being in marriage for at least 7 years.
Patience is key.
Patience is king.
Yeah, patience is key in marriage. Na kuaminiana.
And kuaminiana. Mkuu, for 7 years there are some virtues that umelearn hapa that keeps you together. One, trust, transparency,
Trust. Transparency. Hizo ndio nitakwambia tu. Then love.
double T, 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 D, trust, transparency and
Yes.
TTL.
love.
Love.
Oh, TTL.
Yeah. Yeah.
Mm.
Wow.
Yeah.
Kuna people who watch outside here. Na mimi, I also love inspiring people. Actually, we just love touching lives.
Mm.
And we can use your story to inspire the rest because people are different. Si ni ukweli?
People are
Maybe you've gone through much and you have experience. You're a mother, say.
Yeah.
Umesema mother of two. What are some of the challenges that come with motherhood yenye msichana mdogo hajaingia motherhood akuwe ready? Because kuna watu who think that motherhood ni fantasy. Wanaona Rihanna amezaa, Rihanna look good with wao pia wanataka kuzaa.
Nataka, yeah. One thing they should know ni mtoto anakuja na a lot of responsibilities. So when you decide to get pregnant, you should also be ready for a lot of responsibilities. With or without support, huyo ni mtoto wako, hiyo ni majukumu yako, and it's a lifetime responsibility. Yes.
Mkubwa, what advice can you tell young men outside there who just think marriage ni fantasy, ati acha nipate bibi tukuwe na mtoto? Wanadhani life ni after umetoka A ni B ni C then automatically utafika Z.
Hapana. Life is a process. Life is a journey. Sasa you can't just skip ati umetoka from youth ama umetoka from a child umetaka kumarry, usikimbie na maisha. Oa kama uko ready. That's one thing I can tell the youth. Oa kama uko ready because as she has said, marriage it comes with a lot, and also parenting comes with responsibilities. So I will advise the young men out there, hustle, hustle very hard so that marriage inahitaji pesa, inahitaji a lot. Pesa pia ni muhimu kukimu mahitaji, money, money.
Money, money. Kwanza hapa Nairobi, kama
Ah, hapa Nairobi
Pesa.
utaki pesa enda ushago.
bila pesa hutoboi. Hapa.
Hata ushago nasikia county government imeshikilia ma MCAs wanasumbua watoto wetu mbaya sana.
Ndio hiyo.
So money is key.
And let no one tell you otherwise.
Yes.
Yes.
Money is key.
Yeah.
Money is key. Yes.
Tutafuteni pesa, tutaoa mbinguni.
Yeah.
Yeah.
Ah, ni yangu hiyo. Mami, there's a lady watching outside there who maybe has lost hope that there are no more good men outside here.
Yeah. Yeah.
What can you tell that lady?
Good men exist.
Yeah, we exist.
Good men exist.
Yes, we exist.
They exist. Mimi nimewaambia na nishawaambia, before you get into marriage or anything, take your time. Courtship hizi za wiki 2, sijui miezi 2, mimba, pap, you want to start a life, utateseka.
Mbaya sana.
Wow.
Yeah, but good men exist.
Yeah.
Advise a man like me who believes there's no good woman in Nairobi.
She's one of those good women in Nairobi.
Aww.
So good women exist also. Yeah? Good women exist. Endelea tu kutafuta. You'll get a good woman. Don't give up on love. Never give up on love. Before nipatane na yeye, sikuwa najua love nini nini.
Ulikiss frogs ngapi?
Ah.
Ulikiss frogs ngapi ndio umfike?
Hapana, hiyo usiseme, babe.
Eh, hiyo itachoma, si ndio?
Hiyo usiseme. Ah, hiyo usiseme, baby.
Sitaki uchowe lakini.
Eh.
How many times? Nataka tu tukue open, honest for the sake of the rest because people learn from, unajua, I need to get real couple ndio the rest will learn because we learn so much from people's stories. He's a human. Kuna high times, kuna low times. Kuna time amekubo, kuna time amekubamba. Umekuja nguo mara ngapi na watoto ukaenda hadi akakwambia bebo tu. Just come back. Mambo ni kusort sort. Umekunja nguo mara ngapi? Because huwezi niambia tu imekuwa nywe.
Hapo usicheze. Unaamka tu hata bure for no reason umekasirika tu. You know it's not easy kukaa na mtu kwa the same environment. Yani this is a lifetime commitment. Sometimes hata you are on your lows for no reason. But patience, nimewambia marriage is all about patience. Kukosana iko mingi na pia inafaa kuvumiliana. Yeah.
Mara mingi kati ya wewe na wewe, nani huleta stress sana?
Of course, you know, ladies. Yeah?
I don't want to assume. Mami ni ukweli ama nakuonea?
Hiyo swali ungenirushia mimi wa kwanza, ningesema yeye.
Acha nikurushie wa kwanza.
Sasa ni yeye, mimi najua ni yeye. Yeah.
Mimi kuleta stress, babe.
He's the problem most of the times.
Mimi kuleta stress.
Most of the time.
Ni kichwa ngumu sana.
Eh, kichwa ngumu sana.
Na I know men lazima ukuwe kichwa ngumu kidogo. Ni nini unakuwa taka ukuwe, si lazima ukuwe kichwa ngumu kidogo.
Kidogo kidogo, lakini
Lakini msikuwe, haya mimi sikusema mimi sina bibi sijui
Eh.
mimi si kichwa ngumu vile, si ndio?
mama.
Eh, yenyewe.
Hey, let me ask you.
Si sana.
Si sana.
7 years bado.
Ehe.
Watoto wawili, you must be a family man ndio ukuwe na hao watoto. Sitaki kuuliza what is your vision with her because you are now living your vision.
I'm living my mission. I'm living my dream.
Si ndio kweli? You are living your dream says.
Yes. Yeah.
But how do you take on divorce? Because hii ni kitambo kukuwa na divorce in Africa setup. Hizi ni culture zimetoka Western. Saizi how do you take on a divorce? Ama what's your take on a divorce?
Divorce is an option. Juu najua utasema no divorce na mtu akae kwa marriage yenye anateseka sana. So yeah, ikifika pali imeshindikana, you can move. Especially when it's toxic. Ikianza kuwa toxic, you better run.
Ukiona mangumi zimeanza hapo, mtu anachomwa, kimbia.
Eh, ukiona zimeanza mangumi, hapana, hapo hatutasema eti divorce imekataliwa na Biblia. Eh.
But mangumi ni something of the past.
Mkubwa.
So
Ay, kuna watu wanalimana hadi saizi.
Watu wanalimwa.
Mnaona? Watu wanalimana.
Eh. Kesi za kuuana ni mingi bado.
although we never experienced that. Hiyo kulimana hiyo labda ingine, lakini si ya mangumi.
Mnalimana masehemu zingine zingine.
Tunalimana field ingine.
Hey.
Lakini yeah, kulimana mangumi.
Hawa watu wataniharibu na vile mimi bado ni mtoto, unajua niliturn 18 na ID yangu ninafaa itoke bro.
Eh, ai.
I'm still young. Nile.
Get out.
So are kids watching? Kids, watoto.
Even my kid nilizaa first born nikiwa 14 years.
Ah.
Sasa nimejaribu. Sahii ako 5. I'm also turning 18.
14 years, bro, hata ulikuwa ume break voice.
Ako 4 in fact. Ah, si voice, other areas mimi pia nilikuwa nime sema mko na field yenu, hata mimi field yangu.
Eh, kuna pia uko na feel zako.
I had broken other things.
Okay. Eh.
Si nini, si voice.
Eh.
Acha niulize. There is something you talked about, TTL.
Uh-huh.
There has to be love, there has to be trust and transparency.
Yeah.
Speaking of transparency, who has the audacity? Unajua when I promise someone something, when I promise you lunch, I give lunch. Who should I give this love?
Ulikuwa uongeze.
Who do we trust? Ah, tulia kwanza. Acha mbwembwe bwana. Naweza hata kasirika nitoke hapa kama mko millionaires.
Eh. Ai.
Yeah.
Who do I trust with this?
Mimi, of course.
You should trust her.
Yeah.
Even trust her.
Yeah.
She's my bank. She's my bank.
Thank you.
Hiyo ni imagine hiyo ni mwanzo tu.
Aha.
Yaani mtu anakubongesha tu.
Tumeanza vizuri.
Yeah.
Tumeanza na ile ya juu kabisa.
So far so good. Hii ingine ndio sasa hivi. Unaona hii ni kufura tu.
Eh.
You talked of transparency. How many of you has the audacity, the confidence ya kutoa simu? Tuangalie kama uko na mtu, kama uko na mtu mwingine apart from mtu wako, kama mnaendanga field ingine apart from field yenu. 12,000 cash instant.
Baby, unaweza kataa 12,000.
Sahi sahi tu.
12,000, 12,000, 12,000.
12,000.
Kama una mtu, si mtu na mtu wake. Tushaanza na thao.
Unatoa simu unapeleka wapi simu?
Ah, usikuwe mkali, ya simu usikate.
Hapana. Unaitisha simu. Na wewe ni nani hapa unakuja hapa unaitisha simu?
Unaweza kataa 12,000.
Acha nikuulize. Na mimi ni
Unatoa simu yako, unatoa simu uonyeshe watu nini?
Na mimi ni nani ukichukua?
Hebu rudisha hiyo simu, unajua
Nirudishie thao basi.
Skype tu amesema ni ngapi?
Hebu turudishe hiyo simu, unatoa hapa simu.
Unajua juzi karibu tulale njaa.
Usikuwe mkali mami, kama una ama
Juzi karibu
Unaanza kutoa simu.
uko na mtu.
Wewe ni nani kwanza unaanza kutuitisha hapa simu?
Na mimi ni nani umechukua?
Simu is a private asset.
Na mbona hata money is private.
Simu is a private asset.
Mbona umechukua hiyo pesa ya kwanza?
Hapana, si umesema umetuambia tunakuja kutoa hapa simu ama umetuambia hapa tuna promote brand, whatever brand.
Mbona unakuwa mkali mami? Kama uko na mtu, mbona all of a sudden
Nini? Na wewe ni kutoa tu simu hapa ndio uko na nguvu ya kutoa simu. Rudisha huko simu.
Wacha tupate hiyo pesa.
Hauna aibu.
Tuende hata tununue kitu kwa nyumba.
Unatoa simu. Hapa ndio umeona project ya kutengeneza pesa. Wewe ni mwanaume mgani unaitishwa tu simu na wanaume wenzako alafu
Hizo ni gani
Mbona unakuwa mkali sasa?
boldly ndio hiyo, unaanza kutoa simu.
Mbona unakuwa mkali sasa hivi?
Hapa ndio kazi unaweza fanya. Hakuna kazi nyingine unafanya.
Story ya transparency inaweza leta
Mwanaume tu mzima umesimamishwa kwa barabara, uitishwe.
Mbona umesikia tu transparency? Mbona umesikia tu transparency, ukaleta shida?
No. No, nyamaza. Hebu nyamaza kwanza uniambie ni nini unanisaidia nayo ndio hapo ukuje kuitishwa simu kwa barabara utoe tu. Unatoa tu simu.
Juzi sijanunua sukuma.
Sukuma. Ni sukuma.
Juzi sijanunua sukuma.
Ni nini? Sukuma.
Sukuma si chakula.
Ndio Ni nini ulinunua nyama?
Bro, sukuma si chakula.
Mtoto wangu ni kukulishwa tu sukuma hapa kama siku atanunua chakula ni sukuma.
Sukuma si chakula.
Mtoto wangu ni sungura siku hizi. Ni sukuma ama cabbage. Ikipita 50 bob hana uwezo.
Ni story ya simu, ni story ya simu ndio inaleta issue ndio.
Ikipita 50 bob, mwanaume hapa, yani hiyo simu juu simu ndio kitu wako na nguvu sana ya kutoa.
Ni kama
Na
Rudisha simu huko, nini simu unajua kununua? Huyu mwanaume amenichokesha mimi.
Sasa si hata ungengoja tutoke hata kwa kamera.
Amenichokesha. Nini? Si ulikuwa unatoa simu kwa kamera. Wache, iko wapi hiyo kamera? Iko wapi? Mwanaume mzima, ambia watu sasa vile hakuna kitu unanisaidia nayo.
Sasa hizi ni gani umeanza? Hizi ni gani umeanza?
Waambie ni lini uliprovide kwa hiyo nyumba?
Nimeprovide mara ngapi nikiwa sasa venye kazi imepotea sasa hizi unaanza kusema si provide.
Kazi imepotea.
Vile kazi imekuanga si imekuwa nikileta nini?
Wanaume wanajikaza huko, watu wanafanya mijengo.
Ujaona vile corona imeleta shida?
Nini Mwanaume huyu mzima kabisa nikitoka kazi ni zile vitu zinasongeshwa hivi. Zinaitwa, si utaje zinaitwa aje? Zinaitwa aje hizo vitu? Si uongee zile vitu zinasongeshangwa hivi na kupatanga uko na vinyasa nikitoka kazi jioni.
Inaitwa draft, babe. Inaitwa draft.
Sikia. Na uko na nguvu. Uko na nguvu kabisa ya kuambia inaitwa draft. Uko na uwezo ya kuambia mwanaume huyu amenichokesha, amenichokesha kabisa.
Unajua venye draft inatoa depression.
Kuna kitu ananisaidia nayo.
Bro, Mwambie venye draft inapunguza depression. Kama uko na stress inatoa.
Depression. Mwanaume huyu juzi nimetoka kazi.
Eh?
Juzi hatuwezi kaa kwa nyumba peke yetu tuangaliane. Nimetoka kazi ananiambia nimlipie Netflix.
Netflix pia si mbaya.
Ukimuona hivi.
Hata Netflix pia inatoa depression.
Nimlipie Netflix. Ako hapa akitoa simu.
Hapana babe. Mimi
Nikulipie mimi mwenyewe nimenunua hiyo TV na sina hata time ya kuiangalia. Na akitoka kwa Netflix, huyu hata ni mwanaume anakaa tu kwa TV watch. Aniambie story hata za Mama G.
Umeamua tu unianike, si
Tuanike, si tuanike. Si tuanike tu sasa.
Hapana.
Si ni kamera ijue. Ifikie hata baba yako juu hakuna kitu unanisaidia nayo. Nini unanisaidia nayo?
Wewe sasa Penye unaelekea.
Wacha ifike. Zinatoka lini mnipe hiyo clip?
Penye unaelekea siku zuri.
Eh? Ndio baba yake ajue hakuna kitu ananisaidia.
Unaelekea siku
Ni kuvaa tu vinyasa na kusongesha draft. Na unaambia Kenya, unaambia ulimwengu mzima ni draft.
Hapana.
Angalia uambie vizuri.
Juzi ni
Waambie vile mtoto wako ni sukuma peke yake huku na cabbage. Ikipita 50 bob hakuna uwezo uko nayo.
Hapana.
Eh? Na ukiitishwa simu ndio huyo haraka unatoa simu.
Usiongee Imagine alikuwa anatupatia 12K.
Very fast.
12K, 12K yote.
Juu hapa ndio biashara unaweza fanya juu ya simu. Simu hata hujui bei. Unajua si bei ya hiyo simu?
12K.
Ni bei ya hiyo simu unajua?
Sasa hii simu
Ah, mimi mtu amenichokesha kabisa. Mchukueni huko mumpe kazi.
Haya.
Ndio atuange simu. No, hauna adabu.
Mbona unaongea hivyo mbele ya kamera?
Tutakosa aje kuwa? Si hii kamera ndio ulikuwa unawatolea simu.
Hizi maishu, hizi maishu, tutatulie huko.
Ulikuwa unawatolea simu wafanyie simu nini? Nini ulikuwa unawatolea simu?
Sasa ukuja kunianika hapa.
Hapana, wacha wajue. Wacha wajue hata nimechoka. Eh? Nimechoka mimi.
Umechoka.
Nini sasa? Eh, wacha kamera ione. Si waone? Wacha dunia mzima ijue sasa vile ikipita 50 bob mtoto wangu hawezi kula.
Unajua unaongea hivyo, unaongea hivyo sasa lakini tukirudi utajua penye utaingia.
Eh? Aya, niambie. Ni chakula gani unanunua? Nyumba yenye unalipa?
Utaingia wapi?
Nyumba yenye unalipa?
Eh?
Ni wewe utatoka. Nimechoka kukuweka mimi kwanza hata.
Nani ulipa rent?
Nani? Si useme. Si useme mambo ya rent. Sema nani mwanaume?
Hiyo nyumba mimi Mimi ndo nimpeleka huko tukiingia.
Eh, sasa nani analipa rent? Wachana na mambo ya kupeleka. Nani analipa rent ya hiyo
Deposit yangu iko hapo kwa hiyo rent unajua.
Sasa ni deposit una Huyu ni nani huyu? Eh, budget imesomwa. Kuna kitu unalalamika? Wewe watu wakiandamana utaandamana nao. Kuna maandamano utafanya? Haujui. Hajui vile kuko. Uchumi yenyewe hajui vile inaenda.
Unaona venye hana heshima? Unaona venye hana heshima?
Utaheshimiwa juu ya nini?
I'm the man in the house.
Juu ya kupea mtoto wangu sukuma kama sungura.
I'm the man in the house. I'm the man in the house.
Mwanaume ni effort.
I deserve some respect, bwana.
Mwanaume si jina.
Hey, I deserve some respect.
Unafikiria mwanaume ni jina? Mwanaume ni ile kitu anaonyeshana. Eh? Mwanaume ni ile kitu anatoa, ile kitu ana provide, si upuzi ya kutoa simu huku mbele ya watu.
Respect. Nakwambianga respect, respect. Angalia vile unanianika saa hizi.
Eh, wache ianikwe. Huyu hakuna kitu anasaidia, ni sukuma. Na nimetoka, wacha nikatafute.
Na sukuma hata pia ni chakula.
Tuwezi kaa huko peke yetu.
Sukuma ni chakula. Jua hivyo, sukuma ni chakula.
Nimechoka.
Hata juzi si ile siku ingine si nilibuy nini mtura akakataa.
Umpe kazi.
Hata nini watch Netflix.
Nakuwa ni jo, hata mimi unanishangazanga. Na hiyo tao mgawi ameenda na tao. Ninyonge hiyo kitu, bro, ninyonge hiyo kitu.